Kuna mwanamke alimtumia mume wake majambazi ili wamuue, na hii ni sababu ya umaskini. Baada ya muda majambazi wakashindwa kumuua huyu mumewe. Bahati mbaya mume akajua kwamba mke wake ndiye aliyemtumia majambazi. Maamuzi aliyoyachukua na imani wewe pia yatakushangaza. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTAR MEDIA. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Mariamu alikuwa ni mwanamke mzuri sana mwenye kuvutia. Aliolewa na mume wake aliyekuwa anaitwa Abdalla. Abdalla alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa bize sana na kazi. Muda wote ambao utamkuta yeye yuko bize na laptop yake. Yote hii sababu alikuwa anatafuta maisha na alikuwa anatamani kuzifikia ndoto zake. Mke wake Mariamu, kitu ambacho kila siku alikuwa anapigishana naye kelele ni kwamba kwa nini Abdalla muda wote upo bize, wala hujawahi kunipa muda wa kukaa na mimi, kuenjoy na mimi, wewe muda wote upo bize na kazi. Sasa leo nahitaji uniambie, mimi na hizo kazi zako kipi bora? Abdalla akamwambia mke wake Mariamu kwamba mpenzi wangu nakupenda sana, mke wangu wewe ni bora kuliko kitu chochote hapa duniani, naomba univumilie, ipo siku tutapata. Mimi nitaseto na imani nitakupa muda. Jumatatu nitakuwa na wewe hadi Ijumaa, utaenjoy mwenyewe mama, ipo siku utanichoka. Mariam kiu yake siku zote alikuwa anatamani sana kukaa karibu na mume wake, lakini mume wake alikuwa bize na kazi kwa sababu alikuwa anahitaji kuishi maisha mazuri. Maisha mazuri ni gharama. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa anatumia kufanya kazi na muda mchache sana alikuwa anakaa na mke wake. Mke wake hicho kitu alikuwa anakichukia sana maisha yake yote, na mwisho wa siku akafikia kwenda kwa rafiki yake amuombe ushauri kwamba mume wangu Abdalla muda wote yuko bize na kazi, wala hanipi muda wa mimi kukaa naye. Rafiki yake alichomuuliza ni kwamba unatamani mpeane talaka? Vipi kama mkipeana talaka? Mariamu alichokijibu ni kwamba mume wangu ana pesa, ana pesa kidogo sana. Kwa hiyo hata nikiomba talaka na akitoa talaka, hata kama tukigawana pesa, tutagawana kidogo sana na alafu sitafaidika kwa chochote kile. Kwa hiyo kitu ambacho nakiwaza hapa, nawaza plani kubwa sana ambayo inawezekana utanishangaa. Huyo rafiki yake akadakia akasema, unataka kumuua? Mariamu akasema, yeah, nahitaji nimuue. Inawezekana itakushangaza sana, lakini ukweli ni kwamba wanawake ni mama zetu. Wanawake wana moyo wa upendo sana, lakini pia kuna muda hawa viumbe hawatakiwi kukasirishwa. Basi Mariamu akamwambia rafiki yake kwamba ndio, nahitaji nimuue. Rafiki yake bila woga, kwa sababu yeye pia ni Mission Town sana, akamwambia mimi nina rafiki yangu. Huyu rafiki yangu nina imani hii kazi anaweza kuifanya. Basi kesho nitakuunganisha naye ili uende ukazungumze naye. Basi kweli siku ya pili ikafika. Mariamu akamfuata huyo aliyeambiwa kwamba ana uwezo wa kumuua mume wake aende kuongea naye. Mariamu akamfuata huyo jamaa akamwelekeza kwamba nina mume wangu, sihitaji aishi tena, nahitaji kuwa huru, nahitaji nimtafute mwanaume ambaye anajiweza ili ndiye niolewe naye. Huyu mwanaume hanipi muda, mwanaume huyu muda wote yuko bize, yuko bize na mambo yake, sidhani kama ananipenda hata chembe. Kwa hiyo ninachohitaji ukifanye, nahitaji umuue. Ramani na kila kitu nitakupa. Mchongo utakuwa hivi: kesho kutwa mimi nitatoka rafiki yangu, nitaenda kuenjoy katika party. Kwa hiyo nitakupa location ya nyumbani na nitakupa funguo ya ziada kwamba ukifika nyumbani utafungua mlango na utaenda kumteketeza mume wangu, utamuua. Kitu ambacho nitakifanya, nitamwekea juisi na chakula. Katika juisi nitamwekea kidonge ambacho kina nguvu sana, kitakachokuwa kina uwezo wa kumnyong'onyesha ndani ya muda mchache sana, na akadondoka chini. Akidondoka chini, basi wewe utamkuta amelala mume wangu 444. Kwa hiyo kazi itakuwa ni kwako kummaliza. Basi kweli huyu muuaji akakubaliana na huyu mwanamke, akaona mbona kazi itakuwa rahisi sana. Na mwanamke alichomwambia muuaji ni kwamba ukishamuua, naomba unipigie picha sura yake unitumie ili nihakikishe na mimi nianze kuja. Kweli bana, siku ya pili ilivyofika, mwanamke akamwandalia mume wake mkate ambao una mboga za majani, akauweka kuwa vizuri sana, na akamwandalia red wine ama wine nyekundu. Ndani ya hiyo wine Akamwekea kidonge ambacho kina nguvu sana. Hicho kidonge kina uwezo wa kumlaza mtu ama kumpa mtu usingizi ndani ya sekunde chache sana pale ambapo atakunywa. Na hiyo itakuwa njia rahisi ya kumfanya yule muuaji akiingia ndani amteketeze jamaa kiurahisi sana. Huyu mwanamke alikuwa anafanya haya yote kwa sababu anahitaji kuwa huru. Anahitaji mume wake afariki, yeye awe single girl, aolewe na mwanaume yule ambaye atamtaka yeye kwa wakati huo. Kweli bana, wakapanga huo mpango, na hiyo siku ya pili ilivyofika, mwanamke akamwandalia mkate mume wake, akamwandalia na hiyo red wine, ndani yake akaweka kidonge ambacho ni sumu, kitakuwa kina uwezo wa kumlewesha. Basi mume wake akawa yupo bize, anaendelea kama kawaida yake kutumia laptop. Mwanamke akaingia chumbani na kumwambia, mume wangu unaendeleaje? Nimekuandalia chakula kitamu, si unajua mapishi yangu yalivyo matamu. Jamaa akasema, wow, nitaenjoy sana kwa sababu napenda sana mapishi yako. Basi huyu mwanamke akamwambia mume wake kwamba leo ninatoka na rafiki yangu, tunaenda kuna party ya rafiki yetu. Jamaa bila hata kuuliza maswali mengi akasema okay fine, mimi niko busy na kazi hapa. Wakaagana, mwanamke anataka kuondoka, jamaa akamwambia lakini kumbuka nakupenda sana. Mwanamke akacheka akawa ameondoka. Na wakati huo mwanaume alikuwa yuko busy na kazi, alikuwa anawaza kwamba akimaliza kazi zake usiku ndipo atakapokula huo mkate, atakunywa na hiyo red wine. Kweli bana, ilivyofika usiku kapiga kazi zake, akala mkate lakini red wine hakunywa. Akaiacha kwamba ngoja chakula kishuke alafu ndipo nitairudia hiyo red wine. Akawa yuko busy anapiga kazi, na muda huo huo wa usiku yule jamaa aliyepewa kazi ya kumuua mume wa Mariam basi akawa anaingia katika hiyo apartment. Akaingia akaangalia chini ambapo yule mwanamke alimwambia atamwekea funguo ya ziada, akaikuta funguo, akafungua mlango. Alivyofungua mlango akakuta jamaa yuko bize na laptop, amevaa foni masikioni, hasikii kitu chochote kile. Basi jamaa akaingia ndani. Alivyoingia ndani ikawa ndiyo muda wa kummaliza mume wa Mariam. Na imani hata wewe ukitizama unaona kabisa hapa ndio muda ambao jamaa atamshuti huyu mwanaume, atamshuti Abdalla na Abdalla atapoteza maisha. Lakini wanakwambia Mungu sio James, Mungu atokei katika ukoo wenu. Mungu alimsaidia Abdalla, hakuuawa. Ndani ya muda mchache yule mwanamke akiwa na rafiki yake wanaendelea kuenjoy, wanafurahia, wanasubiri matokeo kwa kaka jambazi afanikishe kumuua Abdalla. Mwanamke akapokea SMS. Akapokea SMS ambayo inamuonesha kwamba kazi imekamilika. Basi kwa sababu amepokea hiyo SMS, ikawa ndio nafasi ya wao kufurahi na kuenjoy. Mwanamke akafurahi sana akiwa na rafiki yake, akasema wow, I'm ready to mingle. I'm single, I'm ready to mingle. Yaani nipo single kwa sasa, nipo tayari kumtafuta mwenza wangu ni enjoy maisha. Wakafunga safari na kurudi nyumbani ili kwenda kushuhudia kama ni kweli mume wake ameuawa. Basi wakafika nyumbani na kufungua mlango, wakakuta vyombo viko hovyo. Wakawa wanajisemesha kinafiki kwamba Mungu wangu, inawezekana kuna majambazi wameingia humu ndani, mbona ndani mko hovyo hivi? Wakawa wanaendelea kusogea, wakamuona mtu amelala chini. Wakaanza kuulizana kwamba nani atakuwa amelala huyu? Mungu wangu. Rafiki yake akawa anamwambia, sogea angalia, inawezekana ni Abdalla ameshauawa. Kweli bana, wakawa wanasogea, lakini cha ajabu baada ya kusogea wakamkuta aliyelala ni yule kaka jambazi. Abdalla hajafariki. Wakaanza kuulizana kwamba Mungu wangu, imekuwaje tena? Mbona Abdalla hajauawa? Punde Abdalla akawa anatokea, kuna sehemu alikuwa amejificha, akasema wao ndo kitu ambacho mlikuwa mnatarajia, basi mimi nipo hai. Aliyezurika ni huyu ambaye mmemtuma, na kitu ambacho mliplani kukifanya, Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye ameamua kukipangua. Unakumbuka katika juisi ambayo uliniwekea ndani yake, kumbe uliweka sumu, ili nikinywa hiyo juisi basi inilevye na mimi nipate usingizi wa ajabu nidondoke. Lakini Mungu alivyo ajabu, huyu muuaji alivyoingia ndani, kitu cha kwanza alichokifanya, alivyoikuta juisi iko mezani akaichukua na kuinywa. Alivyokunywa juisi bila kujua kwamba ndani ya hiyo juisi uliniwekea dawa za kulevya ambazo zitanifanya mimi nilale fofofo na usingizi mkali unipitie. Basi huyu jambazi alivyochukua tu hii waini na kunywa, ndani ya sekunde chache akadondoka.
Mungu akawa ameniokoa kwa namna kama hiyo, na mimi nikapiga simu polisi, polisi wakaja, nikawaelekeza scenario ilivyo, nikachukua simu ya huyu jambazi, nikaangalia na kweli nikakuta mlikuwa mnawasiliana na wewe mke wangu, na wewe ndiye ambaye ulimtuma aje aniue. Nimewaita polisi, wamekuja na polisi wanaelewa kila kitu ambacho kinaendelea hadi sasa, na polisi wapo humu ndani. Jamaa akawaita polisi, njooni. Polisi wakatoka katika makabati na tayari wakawa tayari kumkamata mke wake na rafiki yake kwa kile ambacho waliplani kukifanya kwa mume wake. Yule mwanamke akawa anajitetea kwa kusema, mume wangu, kumbuka nakupenda sana, unaruhusu polisi wanikamate, unaruhusu polisi wanichukue niondoke nao, usifanye hivyo mume wangu, nakupenda sana. Lakini pia hata hivyo ushahidi hamna. Jamaa akamwambia kwamba ushahidi wote upo katika simu ya huyu jambazi, kwa hiyo wewe nenda tu kwa sababu wewe ni mhalifu. Basi jamaa akanusurika kifo kwa staili kama hiyo, mshikaji mpambanaji ambaye kwa sababu tu ya ubize wake na kazi, mwanamke wake akamchukia, ikafikia hatua mwanamke akahitaji hata huyu jamaa afe ili ampate mwanaume mwingine ambaye atampa muda, mwanaume mwingine ambaye atatulia naye, mwanaume mwingine ambaye atamjali katika hali na mali. Basi ikashindikana kihivyo na mwanamke akapelekwa mahakamani na akahukumiwa. Jamaa akaendeleza ringi la kupambana, kupiga kazi usiku na mchana ili afanikiwe. Basi mimi na imani kuna funzo kubwa sana umelipata kupitia hii makala yetu ya leo ya mke aliyejaribu kumuua mume wake kwa sababu tu ya umaskini. Kilichomtokea, na imani hata wewe funzo kubwa umelipata. Niachie maoni kupitia hapa chini katika box la comment, niambie nini ambacho umejifunza zaidi kupitia hii makala. Lakini pia usisahau kusubscribe kwa chaneli yetu ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na makala nzuri ambazo kila siku nitakuwa na kusimulia mimi Jimmygodfrey. Hii inaitwa BONGOSTAR Media.